Na amekuja upande huu wa New Testament pale pale wakati Yesu mwenyewe alipotiwa mahali pale pale kaburini, akawekwa the same jiwe. Ndizi kana Mungu the same jiwe ndio the same jiwe Yesu aliwekewa. Hii ni pango. Lazaro alikuwa ndani ya pango na akawekewa jiwe, kumaanisha amefungiwa pale, hakuna kutoka pale. Yesu akawekwa pale na Yosefu wa Bethania aliyeshusha mwili wa Yesu na akaupeleka mahali pale kaburini, na akaenda na akapumzika siku ya Sabato. Na very early on Sunday morning, Mariamu wakaamuka mapema, wakaenda pale watie manukato mwili wa Yesu, lakini shida yao ilikuwa ni jiwe. Jiwe ambalo nimesema shetani akaliweka pale Yesu asivuke. Tuangaliane pale. Yaani shetani ameweka jiwe mlangoni mwa kaburi Yesu asivuke, lakini Mungu ameangiza malaika wake ashuke kwenye mwili wa Yesu, na siku ya tatu Yesu akafufuka. Haleluya! Na siku ya tatu Yesu akafufuka, na siku ya nne ambayo ndiyo Lazaro alikuwa ananuka pale pale kaburini akafufuka. Haleluya! Na siku ya tano ni yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Twende pamoja, labda hujanikamata pale. Yaani siku ya tatu Yesu akawekwa kaburini, akakaa kaburini siku tatu, lakini Mungu wa mbinguni akaachilia uwepo wake, akaachilia nguvu zake. Ninaishi uwepo wa Bwana ukaachiliwa kaburini pale, Yesu akafufuka. Baada ya siku tatu akafufuka. Haleluya! Na baada ya siku nne Lazaro anaonekana kaburini. Baada ya siku nne Lazaro ananuka gerezani, ananuka kaburini pale. Ninaona Lazaro akifufuliwa pale. Haleluya. Siku ya tano ni kwa ajili yako mpendwa. Siku ya tano ndio kia mwenzako. Siku ya tano ni yangu. Siyasema siku ya tano ni yangu. Yaani siku ya tano ni yako. Siku ya tano ni yako dada, ambao utaenda kuinuliwa. Achilia nguvu za Yesu ndani yako. Achilia uwepo wa Bwana katika maisha yako. Ninaachilia uwepo wa Yesu atume malaika juu ya nyumba yako, anguse nyumba yako inuke tena. Haleluya. Yesu, nyumba yako lazima inuke tena. Yesu ni mwema. Nashukuru Yesu kwa kuwa unanisikia na anatenda yaliyo makuu na anainua na anabariki. Tamka neno moja juu ya maisha yako. Tunapozidi kwenda mbali tumalizie. Tamkia maisha yako jambo. Mwanamke alipokuja kwa Yesu kumwambia Yesu, tamka neno moja juu ya mtoto wangu. Yesu akaambiwa na ule mama. Yesu akaambia yule mama, yaani yule mama akaambia Yesu, Yesu, tamka neno moja tu. Nataka neno moja tu tamke kwa mtoto wangu. Yaani ndugu mpendwa, mtu wa Mungu, dada mtu wa Mungu, acha nikwambie jambo nzuri. Yaani mwanamke alikuwa ni kama wewe. Unajuaje? Huyo mwanamke alikuwa ni kama wewe. Imani thabiti na ikuje kwako pia. Yaani imani ya yule mwanamke ilikuwa ni kama yako dada. Na uwepo wa Bwana ukashuka ndani yake, itashuka ndani yako. Yaani ndugu yangu, acha nikwambie, imani ya yule dada ilikuwa ndani yake, ndio iliko ndani yako siku ya leo. Ni kana kwamba aliambia Yesu, Yesu, tamka neno moja tu, neno moja tu juu ya mtoto wangu, nataka kupona. Yaani ndugu yangu, dada yangu, acha nikwambie jambo moja. Ni kana kwamba huyo dada alikuwa ni kama wewe. Alikuwa na imani thabiti kama yako ya siku ya leo ambayo umekuja, ambao nataka waambie Yesu, tamka neno moja juu ya maisha yangu na maisha yangu yatabadilika. Yaani huyo mwanamke akasema kana kwamba Yesu, tamka neno moja tu juu ya maisha ya mtoto wangu. Unajua kuliana namna gani? Yule dada alipotamka, Yesu akamwambia, yule dada akamwambia Yesu, tamka neno moja tu, mtoto wangu ako nyumbani na anaugua, mtoto wangu ako nyumbani na ni mgonjwa.
Yesu tamka neno moja tu. Yaani Yesu akasema neno la uponyaji iende kwake, neno la kuinuliwa na ishuke kwako leo, siku ya leo, neno la kubarikiwa ishuke kwako leo, neno la kushindwa kwa shetani ikashindwa kuanzia leo. Hakuna kuinuka tena shetani juu yako. Angamie kabisa.
Haimaanishi utakuwa maskini.
Namalizia nikisema, ukiangalia kitabu cha Wimbo Ulio Bora wa Suleimani, Yesu nani ataenda kukukamatia bwea? Ni nani ataenda kukamatia bwea? Wale mbweha ndogo ndogo ambao ni jiwe ndogo ndogo ambayo imewekwa katika maisha yako. Nikiangalia kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sitasoma pale, lakini I think kama mstari wa 3 pale ambao Suleimani kasema Yesu, wimbo yani Song of Solomon, ambao inasema ni I think mstari wa 3 mahali pale kama sijasahau pale, ambao Suleimani kasema Yesu tukamatie bwea, wale mbweha wadogo wadogo wanapoharibu mizabibu ya Bwana. Mchungaji, I think so is kifungu cha 3 somewhere there, I think so. Waje soma lakini usisome pale. Yaani Suleimani, Solomon, the Song of Solomon, wimbo ulio bora wa Suleimani, kasema Yesu tukamatie bwea, hakuna mwingine ataenda kukuondolea jiwe. Akasema Yesu tukamatie bwea, Yesu tukamatie bwea ndogo ndogo. Kuna mbweha ambao wanajiingiza tu katika nyumba yako, kuna mbweha wanajiingiza katika maisha yako, na ndiyo Yesu anasema, Yesu anakuambia.